Yes, imekuwa ni kwa kipindi kirefu sana tumekuwa tukisikia stori nyingi sana kuhusiana na ishu ya Harmonize kujiondoa katika kundi la WCB ama katika lebo ya WCB, na tumeona harakati nyingi ambazo amekuwa akiendelea kuzifanya Harmonize katika kuhakikisha kwamba mziki wake unafika mbali. Tumeona alifanya remix ya Kwangwaru, lakini akiwa anamwimbia Rais Magufuli ama akiwa anamsifia Rais Magufuli, na nyimbo hiyo ilibahatika kuchezwa katika mkutano wa SADC ambao ulifanyika siku mbili zilizopita, lakini pia alipata mwaliko maalum kutokana na wimbo huo, na tumeona Harmonize akiendelea na harakati zake kama kawaida, ingawa kwa hivi karibuni hajaachia nyimbo yoyote, lakini kuna baadhi ya collab ambazo aliwahi kuzifanya na zinaendelea kufanya vizuri sana, ikiwemo moja ambayo amefanya na Lavalava, lakini ikiwepo nyingine alifanya na Queen Darleen na nyingine nyingi ambazo ameweza kuzifanya nje ya Tanzania pia zikiendelea kufanya vizuri zaidi. Lakini leo kupitia kipindi cha Block 89 ambacho kinafanyika pale Wasafi TV ama Wasafi FM pia kinasikika huko, na kulikuwa na ugeni wa Salam SK ambaye ni manager wa Diamond Platnumz, lakini pia ni manager katika kundi ama lebo ya WCB. Naye aliweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na ishu nzima ambazo zinaendelea pale ndani ya WCB ama Wasafi. Baadhi ya maswali ambayo alihojiwa, aliweza kufunguka wazi kwamba Harmonize hayupo tena katika lebo ya Wasafi, na swala hilo alilizungumza na kuliweka wazi kabisa. Lakini kile ambacho amekizungumza Salam SK ni kwamba Harmonize amejiondoa katika lebo ya WCB si kwa ubaya, na ameamua kuterminate mkataba wake ambao alikuwa amesign chini ya lebo hiyo ya WCB kwa malengo yake binafsi ama kwa sababu zake binafsi ambazo hazikuwekwa wazi na Mendes. Lakini mtazamo wake Mendes ni kwamba pengine Harmonize amejiondoa katika lebo hiyo ya WCB ili aweze kupata uhuru wa kufanya kazi zake nje ya WCB. Pengine ameona anaweza akafanikiwa zaidi akiwa nje ya WCB, ama pengine ameona mafanikio zaidi nje ya WCB. Lakini kuna swali lingine ambalo walimuhoji kuhusiana na Harmonize kuchukuliwa na Jembe ni Jembe, na alichokizungumza Salam SK ni kwamba alikanusha kauli hiyo, lakini pia alizungumza kwamba hana uhakika juu ya swala hilo kutokana na mahusiano mazuri ambayo yapo baina yake yeye na Jembe ni Jembe. Kwa hiyo si rahisi kwa Harmonize kuelekea upande huo wa Jembe ni Jembe. Lakini pia alizungumza kwamba Harmonize ni mtu mzima na ana maamuzi yake, kwa hiyo anajua kitu ambacho anakifanya. Na ishu nyingine ambayo walizungumzia ni kuhusiana na umiliki wa Zoom, ambayo ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya kushoot video, ambayo iko chini ama inamilikiwa na Diamond Platnumz, lakini pia ukiwepo mkono wa Harmonize. Waliuliza, je, ni nini ambacho kitaendelea juu ya kampuni hiyo ambayo Wasafi wanaimiliki kwa maana ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Lakini ambacho alikizungumza ni kwamba kwa sababu Harmonize hajaondoka WCB kwa lengo baya, kwa hiyo hata ile kampuni haiwezi kufa na ile kampuni itaendelea kwa sababu ile ni biashara nje ya lebo. Kwa hiyo mahusiano ya kawaida yataendelea kati ya Harmonize na WCB, na alichowaomba mafans wasijitenge ama kumsema mtu ama kutoa lawama kwa mtu yoyote katika pande hizo zote mbili. Kwa hiyo ndo issue ambayo ilitokea, na issue ya Harmonize kujitoa Wasafi kwa sasa iko confirmed, na aliyethibitisha hilo ni Salam SK ambaye ni meneja wa WCB, lebo ya WCB. So hayo ndo ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo. Unaweza kuchanganua na wewe na kuacha comment yako hapo chini. Je, unaamini kwamba Harmonize ataenda kufanikiwa zaidi akiwa nje ya WCB ama amejikaanga mwenyewe? Unaweza kuacha comment yako hapo chini nami nitapita nayo next time nitakapokuwa nikipita na comments za watu. So unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia unaweza ku like, ku dislike, ku share post hii, lakini pia ku turn on post notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zote ambazo takuwekea katika ukurasa huu. Chao.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.